Tupo nayo jamaa wanamuita Sadiki ma DVD kutoka ndani ya pale Masasi. Anazidi kuwakilisha vyema ndani ya pale Masasi, kaum karibu kabisa na damu wa viazi pale, kwa kujipatia movie za aina zote za makasha kwa bei ya jumla na rejareja. Ndani ya Masasi pale kaum karibu kabisa na damu wa viazi, utakutana huyu jamaa wanamuita Sadiki ma DVD. Ni agent mzuri sana, kazi zote za Make DJ pale ndani ya Masasi. Ni mkali wa season za aina zote mpya na rejareja pia unazipata pale.
For real, nitaondoka.
Lakini pia bila kusahau yupo pale Mangaka roundabout ya barabara kule Mtambaa Swala. Utakutana huduma zake ujamaa wanamuita Sadiki ma DVD. Anatupa nafasi kusonga mbele zaidi katika sehemu ya 59. Katika picha wanaita Mastermind, sambamba zaidi na Make DJ mitamboni. Tukiwa tunazidi kukupa burudani, nikukumbushe na nikwambia kwamba sasa tunazidi kukupa raha zaidi. Tusonge mbele zaidi katika sehemu inayofuata, na sasa ni sehemu ya 59. Moto unazidi kusonga mbele zaidi na zaidi mzee. Usijaribu kuweza kukosa, maana ukikosa hii hapa utakuwa umekosa miongoni mwa picha bomba makini na kipande ambacho kinakwenda kuleta varangati la kutosha. Mtende sambamba tukiongozana vema na mzee mzima bwana DJ Charles Studio kutoka ndani ya Moshi, lakini pia tuna mzee mzima bwana BM Telefoni kutoka ndani ya Arusha pale. Lakini pia bila kusahau tupo sambamba na mzee mzima wanamuita La Baba Boy Studio kutoka ndani ya pale Moshi. Tuna mzee mzima pia wanamuita Afande Ngumoni kutoka ndani ya kule Katoro Geita. Tuna mzee mzima bwana Sadiki Madvidi na wengine wengi zaidi wanaozidi kuwakilisha vema. Bila kusahau pia tupo na WGS Willing General Supplier kutoka ndani ya pale Ifakara na wengine wengi zaidi wanaozidi kumalikilisha na kumfanya Beki DJ kuzidi kusonga mbele zaidi. Nikukumbushe na nikwambia kwamba sasa ni sehemu ya 59. Picha inazidi kunoga na kuzidi kuwa bam bam karibu nawe. Twende sambamba tulipoishia ndipo tunapokwenda kuanza zaidi. Sasa ni yapi anakwenda kujiri? Vipi hali ya Chenze Tai pamoja na mzee na bibie wanamuita Wolf Mother? Ni yapi anakwenda kujiri? Twende sambamba zaidi. Jitihada zilifanyika na mzee mzima bwana Chenze Tai akaletwa moja kwa moja mpaka katika jumba hili kwa ajili ya kupumzishwa. Lakini pia wakati huo chumbani hapa hapa Wolf Mother naye hali yake ilikuwa mbaya zaidi. Akamwambia, tafadhali Wolf Mother,
快救救东！
najua majanga amekupata ni kwa sababu yangu, na nimekuja hapa kwa ajili ya kukufariji, ya kukupa faraja kwa kile ambacho kimeweza kutokea.
救救他！
文龙，你帮我把那个衣服拿。
Alimwambia, akamwambia kwanza Chenze Tai, kilichosababisha mimi kupatwa na haya mambo ni kwa sababu nakupenda.
为我这么做，我不值得。
Kwa hiyo upendo wangu umenifanya leo nikajitoa sadaka kwa sababu ya upendo.
我这辈
Anaambia Chenze Tai, hata kama leo nakufa, naomba tafadhali penda hata jina langu.
能穿上
Usisahau ya kwamba tayari ulishakwisha kuwa na mtu kama mimi Wolf Mother.
我凤冠霞
Na siku ambayo nakufa, naomba kile kidani pale cha umalikia wangu basi niweze kuzikwa nacho kwa heshima.
给
Naomba tafadhali. Na pia kama jinsi nilivyokuambia, jinsi ninavyokupenda, naomba hata nikifa nawe unipende hivyo hivyo. Uendelee kunipenda japokuwa utoniona. Wakati jamaa anaambiwa maneno yale, maskini ya Mungu, mpaka machozi yanamtiririka. Hii itakuwa ni kama gundu yani. Mwanamke ambaye anatamani kuwa naye kimahusiano zaidi na kuoana naye, basi anakutana na kifo.
眼看到你，
Kaambia nimeshakwisha kupatiwa background yako. Mwanamke wako wa kwanza alikufa kwa sababu ya kupambania uhuru. Lakini pia nami leo mauti ananikuta, nipo katika harakati za kupambania uhuru pamoja nawe.
我
Na risasi hizi nimepigwa ni risasi ambazo ungelitakiwa kupigwa wewe. Lakini mwisho niliamua kuzikinga ili nikuache uendelee kupambana, uendelee kutetea wananchi, uendelee kutetea taifa lako la China. Naomba tafadhali
文龙，
nikutakie maisha mazuri, upate kuendelea kulitumikia taifa vema.
下辈子
Nakupenda sana Chenze Tai.
你再见到我，
Sitokusahau Chenzetai.
你一定要记得
Natamani siku nyingine pia nionane na wewe Chenzetai.
啊！我不叫东巴
Na leo isiwe mwisho, tupate siku nyingine tena kuonana.
江，
Goodbye. Bye.
我。
Bye Chenzetai. Wakati wa mama maskini ya Mungu, roho ndo inamchomoka, anamwambia bye Chenzetai. Bye. Chenzetai yupo hoi, mama naye ndo anakata moto namna hiyo. Wolf Mother kwa muda mfupi sana aliyopata nafasi ya kukaa na Chenzetai, mwisho anapoteza maisha. Chenzetai kakata moto, Maza naye kafa baada ya kumwaga kwa uchungu na kumwonyesha kwamba kweli alikufa kwa sababu anampenda. Leo isingelikuwa kwa sababu amekinga zile risasi, ingelitokea la kutokea leo, labda tungehesabu Chenzetai hayupo, kwa sababu lengo lao alikuwa ni kumwangamiza Chenzetai, lakini ndio hivyo, lengo limefeli, mpango umefeli. Sasa Wolf Mother tayari ameshakwisha kudanja. Turudi katika upande wa pili huku, mchaka mchaka bado anazidi kusonga mbele. Jamaa amesonga mbele, mwisho akutana na machine wale special forces, anasema ise, huko mambo yameshakwisha kuharibika.
去拦
Kwa sasa ni kujipanga fresh.
其他人过去门来。
Anazitaja timu mzee. Timu wawili wakasonga mbele, nyingine zikasonga mbele zaidi zikaelekea upande mwingine, wengine wakaenda mashariki, wengine wakaenda magharibi, wengine wakaenda kaskazini, wengine wakaenda kusini. Kwa hiyo wanazunguka ile eneo mzee, huku wanagaiwa zana kama hivyo. Mioshi ya hatari hiyo mzee. Yes, natolewa amri, watu wanazidi kusonga mbele namna hiyo. Hizo ni amri za kikamanda. Wanatega mambo. Wanatega mambo namna hiyo. Hizo ni sumu kali. Ni sumu kali kinyama. Wanafukia down kwa hivyo. Kwa hiyo ni ngumu sana mtu yote kuweza kujua, kuona. Ni ngumu sana. Ni sumu, alafu pili ni mabomu. Kwa hiyo inatema sumu, lakini pia baada ya muda fulani inalipuka. Kwa hiyo wanajikuta wanakufa kwa wakati mmoja watu wengi sana. Sasa Lizeng akiwa sambamba na mzee mzima bwana Jianju na wengine wengi wanazidi kusonga mbele zaidi.
他的个球啊！我去，
Eneo linaonekana tulivu kweli. Leta shingo tu hivi mzee, kumbe kuna masnipe shooter. Kuna watu mzee mzima wamevalia mavazi kama mawe, kuwaona ni ngumu. Kwa hiyo ndo anashambulia, anambia we, kinyanyua shingo kipimbi tu hapo umekula mzee.
钳住！这手术拗口不撤退是啥意思？
肯定是在打鬼主意。大壮说的没错，他们就几把枪，
咱们一起冲过去。不行，他们能混入国家啊，肯定还有后手。
鬼子现在堵住了出口，等援兵一到，咱们必死无疑。
别舍不得你一尺三寸地。
Kio pale mzee mzima wa nyuma kaondolewa. Sasa kuna pimbi mwingine anyanyua pua mzee akakutana nacho. Sasa inaonekana kwamba kuna watu wanalenga shabaha kinyama.
下去。
Wana shabaha kinyama, wana uwezo wa hatari. Wakati huku jamaa naye ndo anamalizia malizia kutega vitu vyake akiwa sambamba na wale special troops wengine, special force. Malizia malizia huko. Wamepanga kuweza kuangamiza kabisa kizazi hichi hapa, pasiwe na chimbuko tena, kwa sababu wanajua kabisa wale wote ambao ni wapiganaji watafuta uhuru wote wapo katika mazingira haya. Kwa hiyo ni rahisi na ni wepesi sana kuweza kuhakikisha kwamba mambo yote yanakwenda kukaa poa.
不像是普通。埋完了，绝对不能下手。不怨你，出去不就完？
Haya baba, twende sambamba. Lizing ashakwisha kukata tamaa, sasa wanatafuta njia ya kupenya, tafuta njia ya kusepa.
撤。
Mzee mzima yupo huko anasubiri tu, anaangalia akiwa anazidi kukiamrisha kikosi chake. Hey guys, nafikiri tayari.
早已刚才
Kwanza samanini kwa usumbufu kwanza, naomba turudi kwanza nyuma.
都好了。这种对的人，
Nafikiri tayari vitu vyote tulishakwisha kuvitega fresh.
一里白。
Sasa sioni sababu ya kuendelea kukaa hapa. Geuzeni nyuma, vikosi viende nyuma.
Washatega mabomu yote fresh sasa. Sasa hivi wanatakiwa kwenda kutega, kukaa sehemu ya muhimu kwa ajili ya kusubiria. Sasa wakati huo turudi katika upande wa pili kwa bibie. Baada ya ule mlipuko ulivyompress, alijikuta binti kazimia mpaka sasa hivi. Dokta anasema kwamba huyu kuamka ni ngumu. Akamwambia dokta, acha utani.
他和大，
Subiri kwanza, usiwe na pupa.
而且他离炸点更近，情况就更……
Usiwe na pupa.
我求你了，老
Hem, naomba tafadhali fanya chochote.
好，好，好，我知道。
Chochote. Akamwambia haya haya, subiri. Kuja kuangalia, binti kashafungua macho.
给他施了针，
Vipi, unaendeleaje? Unajisikiaje?
身子恢复倒不错，因得走道，
Sasa ni kulingana na ile pressure, ule mlipuko ulivyotokea.
一个
Sasa yes ndo alikuwa wa kwanza huko.
没事的。
Kwa hiyo ile force ilimpress, ilimsukuma, ilivyomsukuma ikawa imemchana chana mgongoni. Kwa hiyo binti anahisi maumivu makali sana mgongoni.
苦的网
Kama vipi, lakini kwa sasa hivi unaweza katembea, maumivu unayasikia makubwa sana.
的状态。
Binti anasikia maumivu, alafu pili na ule moshi wa mabomu. Unajua tena binti hajazoea moshi wa mabomu kama vile. Kwa hiyo ule moshi ukawa unamuaffect. Wakati wa maskini ya Mungu katika upande wa pili kwa Queen Mother, Wolf Mother, walikuwa wanamuhifadhi katika sanduku, ndugu yangu, katika jeneza. Majisi alikuwa ameweza kuomba kwamba anatakiwa kuweza kuzikwa na ile crown ya ile crown ya princess, basi walikuwa wakimfunika na mimi. Lakini kabla hajamaliza kumfunika, mzee mzima bwana Chenze Tae huyu hapa kati ya timu akiwa yupo sambamba na mzee mzima bwana Jianju, huyu ni Shuknia, ametia timu kuja kuweza kumtazama mpenzi wake huyu wa pili anakufa sasa kwa mara nyingine. Mpenzi wake wa kwanza alikufa kama tulivyopatiwa historia, lakini pia wa pili ambaye alitamani kuwa naye kwa kipindi hichi naye anadanja. Jamaa akajitahidi mzee kufungua, akamwambia nafungua peke yangu, kwa hiyo sinisaidie, nafungua peke yangu. Njemba akajipinda hivyo hivyo, japokuwa naumwa mzee akajipinda. Yede, haya sasa. Sukuma hivyo hivyo mlango mzee. Angalia sura huyu mwanamke kwa mara ya nyingine tena. Fungua hivyo mzee. Yede. Haya sasa. Wolf Mother huyu hapa. Mwanamke ambaye alishakwisha kumpenda na kumtabiria mema makubwa zaidi. Leo amekufa kwa sababu yake, kwa sababu hizi risasi zilikuwa zinamuhusu. Zingelimkuta yeye, lakini Wolf Mother akaamua kuweza kujisaidia. Anamuona mwanamke ambaye amejitoa kafara, akajitoa sadaka kwa sababu yake. Huyu hapa Wolf Mother.
大当家的，够准时的。
你让我办的事儿，
Anakumbuka ile siku ya kwanza alivyoweza kukutana na Wolf Mother, neno alilomwambia, akamwambia kwamba wewe ni kijana mtanashati na nimetokea kukukubali. Lakini pia nakumbuka ile siku alichokuwa akimfanyia, jinsi alivyokuwa akiushika mkono wake na kuweza kuupitisha katika paji, katika shavu lake la kushoto.
为了你，
Lakini pia siku tukio linatokea ilikuwa namna hii. Alimkinga kwa moyo mmoja na kwa moyo wa mapenzi zaidi. Ingelikuwa leo labda yeye ndo anazikwa, lakini Wolf Mother akajikinga akafa kwa sababu yake. Na akamwambia kwamba nimefanya yote haya kwa sababu I love you, nakupenda, kwa sababu nakupenda. Aha. Sasa mwanamke kama huyu utamlipa nini katika dunia hii? Mwanamke ambaye anajitoa kwa sababu yako, anakufa kwa sababu yako, utamlipa nini katika dunia hii? Jamaa kaona basi isiwe tabu, tengenezea ubao ule kwa ajili ya kuweza kulifunika jeneza hili. Yes, akajipinda kidume, kajipinda.
Wolf Mother yupo hapo katika jeneza. Yuko tayari kabisa kwa kufunikwa moja kwa moja kuweza kwenda kumfanyia maziko. Janju na mzee mzima bwana Shukni anamsaidia, akamwambia simsaidie, mwache. Mwache apambane peke yake. Kidume kikajikaza mzee. Hana nguvu lakini anapambana hivyo hivyo. Hivyo hivyo. Bado ugonjwa unamuwewesesa kinyama, lakini hataki kujilegeza. Anataka akazane, ajikaze kisabuni. Akapandisha moja kwa moja mzee mzima. Hilo mlango ni lizito. Hivyo hivyo. Mzee mzima akajikaza, peleka. Anaanguka, anaamuka, anapeleka. Kaona kwa mikono haifai, mgongo akatumia. Sukuma. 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 Yededi. Yeah! Huyu ndo mkali bwana Chenze Tai. Mambo yake si ya kitoto na uwezo hatari. Kajitahidi mzee akajipinda. Hayo ndio mapenzi ya dhati kweli. Mtu anayekutoa, anayejitoa uhai wake kwa sababu yako, lazima nao upambane kwa ajili ya kuridhisha. Hata kama yupo kwa Mungu anakutazama, basi amini ya kwamba huyu mtu alipambana kweli na alikuwa ana nia. Kajitahidi, mwisho kafunika sanduku. Chenze Tai inabidi aweze kupelekwa kwa ajili ya kuweza kwenda kupumzishwa.
伤心的时候。
别染了风寒。
Kachukuliwa na mzee mzima bwana Shuknia na kuweza kumpeleka sehemu kwa ajili ya kuweza kwenda kumpumzisha.
老魏，阿部宽特战队
Oya. Nafikiri tayari. Kwa hiyo sasa, kwa sasa hivi inabidi tuweze kufanya jitihada nyingine.
到。
老魏啊，半数兄弟都中，
Leiseng yupo pale anasema, Jenju, mimi nafikiri tayari kila taratibu zishakwisha kufanyika.
这下一步，
Kwa hiyo kinachofuata sasa hivi tuangalie namna gani ya kuweza kuhifadhi mwili ili mambo mengine yafuate zaidi.
来，
Kaita watu kule, wabebe sanduku kwa ajili ya kuweza kulifanyia ibada, sasa kulifanyia maziko. Basi hawa ni askari ambao wamepoteza, wamekutana na kizaazaa katika kavita kadogo haka kalichoweza kupigwa hapa kwa muda mchache. Kama askari 10 na ngapi hivi.
有烫伤膏吗？
Vipi baba, wanaendeleaje hao? Sema hali zao ni mbaya sana.
哪能没烫伤药膏呢？
Bado tupo katika jitihada za kuhakikisha kwamba tunawasaidia maisha yao.
能行吗？
坳口那些鬼子，从武器装备上看，像是德国的特种。
Ina maana kwamba ni lazima uweze kujitahidi kwanza kwa ajili ya kuweza kuwatibu hao, na mwisho ukamwangalia hali ya Chenze Tai, kwa sababu Chenze Tai kwa sasa hali yake ni mbaya, inazidi kuwa mbaya.
这种气体
Kwa hiyo ili kuweza kuhakikisha kwamba maisha yake yanakuwa katika hali nzuri, ni lazima kwanza tukamtazame.
和皮肤对人体造成，我只是从呼吸道进入人体，那
Babu amekuwa ni daktari peke yake hapa, kwa hiyo mambo mengi yanategemewa yeye kama yeye.
状就是病斑，
Kuna kila sababu ya kuangalia huku na kule kwa ajili ya kuweza kusaidia zaidi.
阻止病毒侵入，在家休息数日有治愈的可能。如果一直拖延下去，就可能引发病变，使中毒。
Jamaa alimweleza mambo mengi sana.
好，
Chenze Tai ni mtu ambaye anamtegemea. Chenze Tai ni mtu ambaye wanaamini ya kwamba pasipo yeye hakuna plani yote inaweza kufaulu. Bila Chenze Tai hakuna chochote.
药
Mheshimiwa, karibu. Anataka kumnywesha dawa. Akamwambia, subiri kwanza. Nipate, nitapiga peke yangu.
还是我喂你吧。
Ni kwamba mheshimiwa una nguvu ya kushika, ngoja nikunyweshe. Chukua kamnywesha ile dawa. Nywesha miti shamba. Akamnywesha. Mwisho akasema mambo yote yapo poa. Hatimaye amekunywa dawa.
我进去看看。
Tunaweza kumuona, akamwambia hamna shida, akapata nafasi ya kuingia ndani. Mzee mzima bwana Jianju kazama ndani kwa ajili ya kuonana na mzee mzima bwana Chenze Tai, best yake wa ukweli.
文龙，
Kaambia sikia.
我知道你心里难受。
Naelewa jinsi unavyojisikia.
当年你没有败，
Mpambanaji.
不过就是个意外。
Usitaka kukata tamaa.
昨天晚上发生的事儿，
Najua unatamani sana kuamka hapo kwa ajili ya kupambana na wale maadui zako.
现在只要你好好计划，好好
Lakini naamini muda pekee utakapofika utakwenda kufanya kazi hiyo tena kwa bila kuchoka.
盘，根本就不是你的。何况你还有我。
Lakini kwa sasa hivi kwanza unatakiwa usiwaze kwanza hayo mambo. Waza kwanza unapona ponaje. Utapopona basi mambo yote yatakwenda poa. Kata anazungumza jamaa ndo kwanza anashika ngoma. Anashika pipe. Hana nguvu lakini anajitutumua hivyo hivyo. Janjua jamani nini? Mbona ana hasira hivi na hawa watu?
你现在受伤，
Akamwambia nisikilize.
拿不起枪，这很正。
Huna sababu ya kufanya hivi kwa sasa. Huna sababu hiyo. Kampora ile bunduki.
枪不，我为替你拿。
We bado mgonjwa. Angalia kwanza afya yako.
你说，
Pona kwanza. Haya mambo mengine baadaye.
我绝不含糊。
Wewe unafikiria kwamba ukiendelea kupambana hivi si utakufa? Eti
文龙，从劳工营里出，
najua unatamani kwenda kulipiza kisasi kuhusiana na Wolf Mother.
都闯过来了，
Ni mwanamke ambaye tayari ulikuwa umeshaanza kumpenda.
这没什么人能拦得住咱们。
Amekufa kwa sababu yako, kwa hiyo unatamani kwenda kulipiza kisasi kwa wale manyamboleto waliweza kusababisha. Lakini kumbuka,
你就拿话捧我，
afya pia ni ya muhimu. Unahitajika kuweza kujilinda kwanza.
其实我都听得出。
Sasa nashindwa kuweza kuelewa kwa nini unakuwa na haraka.
捧，
Pupa ya nini unakuwa nayo?
看我老魏的，
Subiri kwanza upone, mambo mengine baadaye. Wakati akaondoka hivyo akakamatwa mkono. Kamkamata mkono, akamshika. Jomba likanyanyuka mzee hivyo hivyo.
老魏，这一场恐怕
Asema nisikie. Ujasiri, ukakamavu na haki nitaitafuta. Hawa watu hawa wanaofanya mambo yao ya kijinga nitawatambaratisha katika nchi yangu. Sitowaacha endelee kukaa hapa. I swear. Na hapa. Ya wakaona huyu jamaa amechanganyikiwa na ugonjwa huu, jinsi unavyoumwa.
信了。
Hebu acha utani bwana. We pumzika bwana.
听花叔的。
Pumzika kwanza mpaka upone. Baada ya kupona nafikiri mambo mengine yatafuata. Yes. Anamtia moyo kihivyo mzee. Jamaa bado hajakata tamaa, anajua kwamba atatoka tu hapo. Na watu ambao wanaleta mambo ya jinga jinga atakwenda kuwamalizia mbali kiapo alichokula. Yes, wanasemaga promise, ahadi. Yeah, hiyo ni ahadi ya mzee mzima bwana Chenze Tai. Atafanikiwa kuweza kunyenyuka na kuweza kwenda kulipiza kisasi kwa wale mabandit ambao tayari wameshakwisha kumuondolea wanawake wawili, mke wake wa kwanza Pambo pamoja na Wolf Mother. Sasa ni yapi ambayo anakwenda kujiri? Hem, twende sambamba, twende sawia, tusogee mbele zaidi katika mashine wanaita Mastermind, sambamba na Mekidije mitamboni. Sina la ziada, tusogee mbele zaidi na zaidi. Ciao.